E bana, El Jefe au unaweza kumuita Don Mendez Sallam SK amefunguka na kuweka wazi zile story na uvumi ambao ulikuwa unaendelea kuhusiana na uhusiano wake kati ya yeye na msanii wake Diamond Platnumz. Kuna story ambazo zilikuwa zinaenea zikisema kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond pamoja na meneja wake huyo hapo. Mithili ya kwamba watu wengi walisema kwamba Sallam SK mpaka sasa hivi hafanyi tena kazi na WCB. Na wengine walisema kwamba amejiunga na Konde Gang kwenda kuwa meneja wa Harmonize, lakini stories zilikuwa nyingi, ilikuwa ni kuonesha kwamba hakuna uelewano mzuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK Mendez. Sasa Sallam SK amefunguka kupitia kipindi cha Jana na Leo na aliulizwa swali na Baba Levo kwamba ni nini ukweli kuhusiana na stori hizi za mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Sallam SK amefunguka na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana ugomvi wowote. Still bado anaendelea kufanya kazi na yeye ndio meneja wa Diamond Platnumz. Hakuna sintofahamu au hakuna mikwaruzano ya hapa na pale, zaidi na zaidi ni mwingiliano tu wa ratiba. Kila mmoja anakuwa busy sometimes and stuff like that. Yani ukimwangalia Diamond ni CEO pale WCB Wasafi, lakini pia yeye mwenyewe ndio CEO wa Wasafi Media. Lakini pia ukija kumwangalia El Jefe, Don Mendez, yeye pia ni mkurugenzi pale Mjini FM, lakini pia ana biashara zake zingine nyingi mbali na kuwa meneja wa Diamond Platnumz. Sasa mara nyingi pia amesema kwamba Diamond amekuwa busy sana kuhakikisha kwamba media yake pia anaipush na kuhakikisha pia inafanya kazi vizuri na kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo muda mwingi Diamond alikuwa anautumia sana kuiangalia media yake tofauti na kuangalia kazi za sanaa ya muziki. Kwa hiyo ndo maana haikuwa rahisi sana kumuona akiwa karibu na Don Mendez. Lakini pia Sallam SK amefunguka na kusema kwamba tutarajie kuwaona wakifanya kazi nyingi sana na msanii wake kwa sababu kuanzia mwezi Mei mwaka huu 2024 tunatarajia kushuhudia show nyingi sana za Diamond Platnumz kimataifa. Yaani ni kuanzia mwezi wa 5 na kuendelea. Kwa hiyo Diamond anatarajiwa kuwa busy sana kuhakikisha anafanya international shows hapa na pale. Huo ni kwa mujibu wa Don Mendez El Jefe. Lakini pia Sallam SK ameongeza na kusema kwamba msanii Diamond Platnumz analipwa milioni 255 kwa show moja. Yani si chini ya dola 100,000. Yani unapotaka kufanya kazi na Diamond Platnumz lazima uwe una dola 100,000 plus, kwa maana kwamba kuanzia dola 100,000 kwenda juu, na ukiconvert sasa dola 100,000 ndio inakuja hizo hapo milioni 50 na milioni 255 za Kitanzania kama fedha taslim kwa show moja Diamond Platnumz. Sasa na hapo hapo pia Don Mendez aka clear the air kwa kusema kwamba kulikuwa kuna story watu wanadai kwamba msanii anaenda nje ya nchi kufanya show aidha labda Marekani au Uingereza au wapi, lakini inaonekana watu waliohudhuria katika show yake idadi ni ndogo. Don Mendez amefunguka na kusema kwamba wanachokikonsida zaidi sio namba ya watu ambao wanaenda kwenye show ya msanii, lakini wanachokikonsida zaidi ni kwa mtonyo upi msanii wake anaenda kufanya show. Kwa hiyo unaweza ukamshuhudia labda Diamond yuko Marekani katika klabu fulani, alafu wasanii ambao mashabiki ambao wamehudhuria pale hawakidhi ile idadi kwa matarajio ya mashabiki wengi wa muziki. Hiyo wenyewe sio biashara yao. Wanachokiangalia zaidi msanii amelipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo Diamond kwa show moja halipwi chini ya milioni 255. Unadhani ni kiasi sahihi zaidi kwa msanii kama Diamond kulipwa au iongezwe, ipunguzwe? Nini maoni yako pia tuambie hapo kwenye comments.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka.
Kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.